Mzunguko huu wa tisa unahusisha mikoa mitatu ambayo ni mkoa wa Njombe tulipo hapa hivi leo na mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa na Ruvuma, ambapo wajumbe wengine wapo kwenye mikutano kama hii, kama mkutano huu unavyoendelea hapa. Kufanikiwa kwa zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Njombe, tunategemea sana ushiriki wenu kama wadau katika kutoa elimu na kuhamasisha wananchi wenye sifa ya kuandikishwa au wanaotarajiwa kuhamisha au kuboresha taarifa zao. Hivyo ni matarajio ya tume kuwa mtakuwa mabalozi wazuri wa kusambaza taarifa na kuwahamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao ili zoezi hili lifanyike kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa. Ndugu wadau, lengo la kukutana kwetu leo hii ni kupeana taarifa kuhusu hatua mbalimbali zilizochukuliwa na zilizoendelea kuchukuliwa na tume ili kufanikisha zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Taarifa hizi ni pamoja na mambo mengine, zinajumuisha zoezi lililofanyika la uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura, uboreshaji wa majaribio, ununuzi wa vifaa na ushirikishwaji wa wadau kama tunavyofanya hapa hivi leo. Katika mkutano huu, kaimu mkurugenzi wa uchaguzi atakuwa na mada inayozungumzia uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, na kaimu mkurugenzi wa idara ya daftari la TEHAMA na wataalamu wa TEHAMA watawapitisha kwenye mfumo wa uandikishaji na vifaa vinavyotumika katika uboreshaji huu. Ndugu wadau, sote tunafahamu kwa mujibu wa ibara ya 74(6) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, tume imepewa mamlaka ya kutekeleza majukumu mbalimbali ikiwa ni pamoja na jukumu la kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa Tanzania Bara. Jukumu hili pia limeainishwa kwenye kifungu cha 16(5) cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani namba 1 ya mwaka 2024 ambacho kinaweka sharti kuwa tume itaboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi uliomalizika na kabla ya siku ya uteuzi wa wagombea kwa ajili ya uchaguzi unaofuata. Ndugu wadau, tume inaendelea na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambapo uzinduzi wake ulifanyika mkoani Kigoma tarehe 20 Julai 2024 na mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Mbunge. Uzinduzi huo ulihusisha na kuanza kwa uboreshaji kwenye mikoa mitatu ambao ni Kigoma, Tabora na Katavi. Hadi leo tarehe 31 Desemba 2024, tume imeshakamilisha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mikoa 21 ambapo mitatu imeshaitaja na mingine ni kama Geita, Kagera, Mwanza, Shinyanga, Mara, Simiyu, Manyara, Dodoma, Singida, Iringa na Mbeya. Mikoa inayofuata ni mikoa ya iliyofuatia ni mikoa ya Zanzibar ambayo ni Mji Magharibi, Kusini Unguja, Kaskazini Unguja, Kusini Pemba na Kaskazini Pemba. Kwa sasa mikoa ya Iringa na Mbeya inatarajia kukamilisha zoezi hili tarehe 2 Januari 2025. Kama nilivyoeleza hapo awali, leo tupo hapa Njombe na wenzetu wa mkoa wa Songwe, Rungwe na Rukwa na Ruvuma, ikiwa ni maandalizi ya uboreshaji wa daftari kwenye mikoa hii. Zoezi litakalofanyika kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 13 Januari 2025 na kukamilisha tarehe 19 Januari 2025, na ambapo vituo vitakuwa vikifunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Ndugu wadau, kama sehemu ya maandalizi ya uboreshaji Wa daftari kuanzia tarehe 24 Novemba 2023 hadi tarehe 30 Novemba 2023, Tume ilifanya uboreshaji wa majaribio ya uandikishaji kwenye kata ya Ikoma iliyopo halmashauri ya wilaya ya Rorya mkoani Mara na kata ya Ng'ambo iliyopo halmashauri ya manispaa ya Tabora mkoani Tabora. Lengo la majaribio hayo yalikuwa ni kupima uwezo wa vifaa na mifumo ya uandikishaji itakayotumika wakati huu wa uboreshaji wa daftari. Uboreshaji huo wa majaribio ulifanyika kwa mafanikio ambayo yameiwezesha tume kununua vifaa na kuhuisha mifumo ya uandikishaji wa wapiga kura. Ndugu wadau, uboreshaji huu kama ilivyokuwa uboreshaji wa mwaka 2015 na 2020 utahusisha matumizi ya teknolojia ya biometric voters registration kwa maana BVR. Mfumo wa teknolojia ni BVR kutumika katika kutambua mtu na kumtofautisha na mwingine kwa kuwa unahusisha uchukuaji wa alama za vidole vya mikono, picha na saini na kuhifadhi kwenye kanzidata ya wapiga kura. Hata hivyo, tofauti ya mwaka 2015 na 2020, uboreshaji wa daftari wa mwaka 24 25 utatumia teknolojia ya BVR kits zilizoboreshwa kwa kuwekwa programu endeshi ya kisasa zaidi. Vile vile BVR kits zitakazotumika zimepunguzwa uzito, ambapo zitakuwa rahisi kubebeka na kufanya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu kuwa rahisi, haswa kwenye maeneo ya vijijini ambapo watendaji hulazimika kubeba vifaa kwa umbali mrefu. Kaimu mkurugenzi wa uchaguzi atatoa maelezo ya kina kuhusu maboresho hayo wakati wa kuwasilisha mada yake. Ndugu wadau, Tume katika kuhakikisha kwamba inaenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia, ikiwa pamoja na kurahisisha zoezi hili la uboreshaji wa daftari, imeboresha mifumo ya uandikishaji ambapo kwa mara ya kwanza itamwezesha mpiga kura aliyopo kwenye daftari kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake au kuhamisha kituo kwa kutumia aina yoyote ya simu ya kiganjani au kompyuta. Kwa wanaotumia simu za kawaida almaarufu kama kitochi au kiswaswadu, nao wanaweza kutumia huduma hii kwa kupiga namba nyota 152 nyota 00 alama ya reli na kisha watabonyeza namba 8 halafu namba 2 halafu namba 3, kisha wataendelea na hatua zinazofuata kama itakavyokuwa inaelekezwa kwenye simu husika. Mtumiaji wa huduma hii atatakiwa kufika kituo anachokusudia kuboresha taarifa zake ili akamilishe hatua ya kupiga picha, kuweka saini na kupatiwa kadi ya mpiga kura. Ndugu wadau, napenda kuwakumbusha wadau na wananchi kwamba kujiandikisha kuwa mpiga kura zaidi ya mara moja ni kosa la jinai kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 114 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024. Kifungu hicho kinaeleza kuwa mtu yeyote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la jinai na kutiwa hatiani adhabu, na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na isiyozidi shilingi 300,000 au kutumikia kifungo cha zaidi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 gerezani au vyote kwa pamoja, yaani kulipa faini na kifungo gerezani. Hivyo natumia fursa hii kuwaasa wananchi wajiepushe na kosa la kujiandikisha zaidi ya mara moja, na niwaombe wadau mliopo hapa mkawaelimishe wananchi kwamba wakijiandikisha mara moja na kwenye kituo kimoja ili kuepuka uvunjaji wa sheria. Ndugu wadau, kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 168 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, kadi za mpiga kura zilizotolewa mwaka 2015 na 2020 zenye jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni halali na zinaendelea kutumika kwenye chaguzi zijazo. Hivyo zoezi hili La uboreshaji wa daftari halitawahusu wapiga kura wenye kadi hizo na ambao kadi zao hazijaharibika au kupotea au hawajahama kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda eneo jingine au kuboresha taarifa zao. Ndugu wadau, Tume imeweka utaratibu kwa wadau wenye ulemavu, wazee, wagonjwa, wajawazito na akina mama wenye watoto wachanga watakaokwenda nao vituoni kupewa fursa ya kuhudumiwa bila kupanga foleni. Hivyo tunawaomba wadau wa uchaguzi muwafahamishe wananchi wote waliopo kwenye makundi tajwa wajitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha na kuboresha taarifa zao vituoni, kwa kuwa utaratibu mzuri wa kuwahudumia umewekwa na Tume. Ndugu wadau, kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 100 kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza G cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024, Tume ina wajibu wa kutoa elimu ya mpiga kura nchini. Katika kutekeleza jukumu hili, Tume imejipanga kuhakikisha kuwa wananchi wanapata uelewa wa kutosha kuhusu uboreshaji huu. Tume imekuwa ikitumia njia mbalimbali za kutoa elimu ya mpiga kura kwa lengo la kuhakikisha kwamba wadau wote wanapata fursa ya kuelimika na kuelewa mambo yote ya msingi kuhusu uboreshaji huu ili wajitokeze kwa wingi kushiriki kwenye zoezi hili. Ndugu wadau, kwa msingi wa kuimarisha ushirikiano wa wadau na wa uchaguzi, Tume imekuwa ikiratibu kuwashirikisha wadau wa uchaguzi wakati wa utekelezaji wa majukumu yake. Mojawapo ya ushirikiano huo ni vikao ambavyo Tume kuanzia tarehe 7 Juni mwaka 2024 inaendelea kufanya vikao vya aina hiyo hiyo vinavyowajumuisha wadau mbalimbali kuanzia ngazi ya taifa, na mikutano kama hii inaendelea kufanyika katika maeneo yote ambayo kalenda ya uboreshaji inatekelezwa. Mathalan, leo tupo hapa mkoani Njombe na mkutano mwingine kama huu unafanyika mkoani Songwe, Rukwa na Ruvuma. Wadau tunakutana nao ni pamoja na viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wawakilishi wa asasi za kiraia, wahariri wa vyombo vya habari, waandishi wa habari, maafisa habari wa mikoa na wa halmashauri, wawakilishi wa makundi mbalimbali yakiwemo vijana, watu wenye ulemavu, wanawake na wazee wa kimila. Lengo la mikutano hii ni kuwapa taarifa za kuwepo kwa zoezi hili na kuwapitisha katika vifaa vinavyotumika kwa maana ya mifumo ya uandikishaji itakayoendeshwa na namna zoezi itakavyofanyika vituoni. Aidha, kila chama cha siasa kimepewa nakala ya orodha ya vituo vyote vya kuandikisha wapiga kura. Dhumuni la kuwapatia nakala hizo ni kuwawezesha kupanga na kuweka mamlaka mawakala wa uandikishaji katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Kila chama kitaruhusiwa kisheria kuweka wakala mmoja kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura kwa lengo la kushuhudia utekelezaji wa zoezi la uboreshaji kituoni, ikiwemo kutambua wale wanaokuja kituoni kama hawana wana sifa za kuandikishwa. Ndugu wadau, napenda kutumia fursa hii kusisitiza kuwa mawakala au viongozi wa vyama vya siasa hawataruhusiwa kuingilia mchakato wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kituoni. Hivyo ni waombe viongozi wa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi kwa ujumla kuzingatia sheria za uchaguzi, kanuni za uboreshaji, maelekezo ya Tume ya kusimamia miiko na mipaka ya uendeshaji wa zoezi la uboreshaji wa daftari. Iwapo kutatokea changamoto wakati wa zoezi la uboreshaji, ni vyema kutumia taratibu zilizoainishwa kwenye sheria zinazosimamia uchaguzi au kuwasilisha changamoto hizo kwetu kwa ajili ya kuzipatia ufumbuzi. Tume kwa upande wetu tutazingatia katiba, sheria za uchaguzi, kanuni zilizotungwa chini ya sheria katika zoezi hili la uboreshaji. Ndugu wadau, kwa kumalizia, ninapenda kuwakumbusha kuwa Kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, uboreshaji wa daftari kuhusu kuandikisha raia wa Tanzania waliotimiza umri wa miaka 18 na zaidi watakaotumia umri huo wakati au kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na ambao hajapoteza sifa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi au sheria nyingine yoyote. Hivyo natoa rai kwenu kupitia majukwaa yenu ya kisiasa, kijamii, kitamaduni, kiimani na kiuchumi kuwahimiza wananchi wa mkoa wa Njombe wajitokeze kwa wingi kujiandikisha, kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ni mategemeo yetu kuwa michango na maoni yatakayotolewa leo itakuwa na manufaa makubwa kwa kutekeleza zoezi ambalo lipo mbele yetu. Ndugu wadau, kauli mbiu ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mwaka 24 25 inasema kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Baada ya kuyasema hayo, kwa niaba ya mwenyekiti kusema hayo, napenda kutamka rasmi kuwa mkutano wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na wadau wa uchaguzi mkoa wa Njombe umefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.